Hii ni baada ya shirika lisilo la kiserikali la Tuinuane ya Ukweli kuanzisha mradi wa kuwainua akina mama pamoja na wazee na mradi wa ng'ombe ili kuwasaidia kung'atuka katika lindi la ufukara na umaskini. Evans Shimonyo ni mwenyekiti wa shirika hilo.
Lengo kuu la kuanzisha huu mradi, tuliona ya kwamba kuna watu wengi hupata shida, anauza shamba shilingi 20,000 kwa ajili ya kupeleka mtoto shuleni ama amefiwa. So tukaona ya kwamba ni vyema tukuja pamoja, hiyo shida ikitokea tufanye nini? Tusaidiane. And that's why we are here. Wakati kifo na mambo mengine tumesomesha wengine, tukaona pia tuanzishe mradi ya ng'ombe so that tuende na majira vile watu wanaenda. Tuliona licha ya kusaidia watu school fees, kuna watu wamekaa kwa majamii, kwa boma huko hawana chochote, tuwasaidie wapate kwa ng'ombe kidogo, waanzie hapo maisha. Ndiposa wao pia watakumbuka ya kwamba kuna chama mahali ilikuwa mahali imenisaidia. Pia tunaomba serikali ikiwa na miradi zingine, tunaomba zikiwa itusaidie. Tuko hapa na wamama wale wenye hawana wazee, wale wenye wako nao lakini hawana.
Baadhi ya viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kaunti ya Kakamega wakitaka serikali kuhakikisha kuna maafisa wa kutosha nyanjani.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru mwenyekiti wa Tuinuane na Ukweli kwa kazi ambayo amefanya pamoja na viongozi wengine kununulia wanachama ng'ombe. Haya ni maendeleo ambayo tunahitaji, na ningesihi serikali yetu, wakati watu wanajitahidi wanakuwa na miradi kama hizi, ni vizuri pia serikali ya kaunti hata serikali kuu iweze kuwapatia support. Extension officers wa livestock waweze kutembelea hawa members wakiwashauri jinsi wanaweza linda ng'ombe, waweze kupuliza ng'ombe dawa ili magonjwa ambayo inatokana na kupe isiweze kuwavamia na kuweza kuua hizo ng'ombe. Jambo lingine ni kwamba hii grant yenye iko kwa county ambayo inapeanwa na governor, ingekuwa vizuri chama ama vyama kama hizi ziweze kupata, kusiwa na yale masharti ambayo itawazuia kupata hizo grants, waweze kupata ili waendelee kuinua maisha ya wanachama.
Wakazi wakihimizwa kukumbatia ushirikiano na kunufaika na matunda yanayotokana na miradi ya pamoja.
Niaba ya wanachama wote ningewasihi wajiunge kwa huu mradi, ndiposa tukatembee pamoja, tukinunua ng'ombe karibu 50, watu 50 wana benefit. Kwa hivyo nahimiza tu wanachama wote wajiunge kwa mradi huu, kwa sababu tunatoa tu shilingi 1,000 kwa mwezi.
Hii mradi ni mzuri, hata kama hauko kwa Tuinuane, wenye wako nje ya Tuinuane, ukiwa kwa kikundi mahali popote utapata usaidizi wa ukweli. Kwa hivyo wanatuinuane kwa ukweli, wenye wajaingia kwa hii mradi, hii sio kitu ya mchezo. Mmeona wenzetu wamepokea ng'ombe, na tunazidi kuomba tuendelee kushikana, tufanyie pamoja kwa kila jambo.
Walionufaika na ng'ombe hawa wakielezea furaha yao, kwani umaskini sasa utapigwa kisogo.
Tuinuane oye! Mimi hakika niko na furaha kubwa sana tena sana tena sana. Wakati nilipoamka asubuhi sikujua ninaweza barikiwa na ng'ombe. Unapoamka asubuhi shukuru Mungu ndio uamke. Niliamka asubuhi nikashukuru Mungu nikatoka. Hakika nimebarikiwa na ng'ombe.
Kwangu ni furaha kwalipo sikujua nitapata ng'ombe, nikaambiwa na chairman ukuje uone chenye chiko. Sasa nashukuru wa Tuinuane wote. Ng'ombe itanisaidia kwa samaki kupeleka kwa shamba. Ng'ombe itanisaidia kusongesha hapo mtoto kama anaenda shule, sitakuwa na mahitaji ingine kusumbuana.
Wana Tuinuane oye! Mimi kwa majina naitwa Eneo Kwako. Nimefurahi sana hata naweza simama na mguu mmoja kwanza muone tu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba nimefurahi ya kumama kunywa maziwa inakuwa furaha. Inakuwa furaha kwa nyumba hata. Sasa hii mradi nimefurahi sana nikienda nyumbani. Sasa mama ataangalia atasema hata kama leo utakuwa nakula na mboga, leo tukule na mayai ama nyama. Asante.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.